Hey love, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, agusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Siku ya leo tutakwenda kusuka nywele ya yebo lakini kuelekea upande wa nyuma. Yes. Kwa hiyo kama ndo the first time unajiunga nasi, tutasuka yebo yebo kuelekea upande wa nyuma. Hii ni yebo, sio stitch. Kuna tofauti kati ya kusuka stitch na kusuka yebo yebo. Yebo inakuwa na haina vimistari mistari katikati, lakini stitch inakuwa na mistari katikati. Kwa hiyo zingatia hilo. Kwa wewe ambayo ndo unajifunza kusuka stitch, inabidi ufahamu kusuka yebo kuelekea upande wa nyuma. Ili yebo yako ikiwa nzuri, basi mbeleni tutakuja kurekebisha na kuifanya kuwa stitch. Yes, in case una chochote, una lolote, tuandikie katika sehemu ya comment. Kama pia kuna jambo ambalo unatamani kujifunza, tuandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Nitakwenda kuonyesha jinsi ya kusuka mstari wa pili na mstari wa tatu. Lakini jambo la msingi ambalo unapaswa kuzingatia hapa ni kwamba kwa wewe ambaye unatamani kuja kusoma kwetu, tunakaribisha sana. Ada yetu ni nafuu sana. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Kwa upande wa mbele utaanza kuweka rasta yako tu kawaida. Naomba nitoe na kusuka kuelekea upande wa nyuma. Unaweza kuongeza rasta, lakini kama ndo unaanza unaweza kutumia rasta hiyo hiyo mpaka mwisho, alafu kadri mkono unavyozoea ndivyo utakavyozidi kuongeza rasta zako. Yes. Tuongezea rasta kwa juu. Alafu utasuka kuelekea upande wa nyuma, kisha utaongeza tena rasta yako kama utahitaji, au unaweza ukaendelea kuisuka nywele yako hiyo hiyo. Kwa hiyo tutaendelea kusuka. Okay. Yeah. Kwa hiyo kusuka sio kusuka hivyo kuelekea upande wa nyuma kwa mwanzo ni vigumu, sio vigumu sana. Kadri mtu unavyosuka, kadri unavyofanya mazoezi, ndivyo ambavyo nywele yako itazidi kuwa nzuri zaidi. Unaweza ukawa unajua kusuka kweli yebo yebo kuelekea upande wa juu, lakini inapokuja issue ya kusuka yebo kuelekea upande wa nyuma, somehow inakuwa na by the way inasumbua. Yes. Kwa ndio hivyo. Tuendelea kusuka nywele yetu. Yeah. Pia nazidi kwa kukumbusha wale ambao mtakuja kusoma kwetu, jamani, hostel zipo. Hostel zipo, ada yetu ni nafuu sana. Instagram ni Farida Makeup Artist. Namba za simu ni kama ambazo unaziona katika screen yako. Yes. Kwa hiyo tutaendelea kusuka nywele hii mpaka pale ambapo tutakwenda kusuka stitch ambayo itakuwa na muonekano mzuri zaidi na zaidi. Yes. Kwa wale ambao mnatamani kujiunga na group letu la WhatsApp, jamani, nitakuwekea au in text WhatsApp, kuna message ya kwanza itakuwa ina link, utaigusa ile linki itakuleta tu moja kwa moja katika group la WhatsApp. Tuna mengi ambayo tunaweza tukashare, tukazungumza pamoja. Yes. Kwa hiyo tutaendelea kusuka nywele yetu, kisha nitakuonyesha muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Yeah. Okay.
Kwa baada hapo tutakwenda kuwa tumekamilisha nywele yetu na huu ndio muonekano wetu wa mwisho. Yes, tuendelea kusuka nywele yetu ili tupate kujifunza zaidi. Asante na kwaherini.